Na Mama Mawigi hapa studioni ameingia. Nishangaa mbona hajavaa wigi sasa?
Hapo hilo swali atuambiage wigi linakuaga wapi mama Mawigi?
Wigi linakuwa wapi sasa bwana Mama Mawigi? Karibu.
Asante, asante sana.
Karibu sana. Wigi vipi? Ama hicho kilemba ndo wigi?
Ah, na kilemba pia kipo kwa sababu mimi ni mrembo.
Na we kweli ni mrembo mashallah.
Si ndio? Mrembo huwezi kung'ang'ania tu staili moja, lazima uchanganye vionjo.
Mambo ya kubadilisha, sio kila siku ugali maharage.
Hapana, hapana, hapana.
Sawa sawa, tuko na Mama Mawigi studioni. Yeye ni mchekeshaji wa sanaa za majukwaani, kwa kimombo wanasema stand up comedy ama kwa Kihehe wanaita hivyo. Tunazungumza naye kuhusiana na changamoto na fursa za sanaa hii kwa wanawake wa Tanzania. Karibu sana, karibu sana Mama Mawigi. Kwa nini ulijiita Mama Mawigi?
Asante sana Mama Mawigi, kwamba sina mtoto anaitwa Mawigi, ila ni jina la sanaa pia ya ushonaji.
Kwa unashona mawigi.
Mimi ni designer.
Mbona hujatuletea sasa?
Ni designer, natengeneza mabanio aina zote, natengeneza mawigi, vilemba kama hivyo, na design nguo, yani mimi vitu vikali namna hii.
Kama hiyo uliovaa. Hatari.
Kwa hiyo ndio hata nilivyoanza sanaa ucheshi, kaona linanifaa tu hilo jina kuondoka nalo, japo napenda kuvaa mawigi pia.
Unashabikia Simba Yanga? Mbona unaguna?
Umekucha.
Sura za Yanga naziona na sura za Simba naziona. Kwa kweli wewe unaziona sura za Simba.
Sasa sema, usiweze mtu anayekusikiliza yeye haoni. Kwa hiyo wewe sema unashabikia Simba Yanga.
Wewe hebu shuhudia unavyoona bashasha ile ililoko usoni mwangu na shabiki nyama.
Wewe ni mnyama mwenzangu.
Na mimi bwana Kingkiba nilimkubali. Sio waimbaji wote nakubali, hata Harmonize namkubali, lakini Kingkiba aliweka maneno kidogo, yaani usijimalize.
Kidogo tu
Akasema unamjua Simba mnyama?
Mnyama wa kimataifa, mnyama wa vikombe vingi, sio yule wa Insta.
Aliuliza tu mnyama mnyama. Sasa wewe jimalize.
Mama Mawigi, Trump ameshinda uchaguzi.
Sasa
Mbona hatujalimaliza hili?
ili alijaisha.
Trump ameshinda uchaguzi Mama Mawigi. Twende hapo kwanza. Mimi najua
Kwani Mama Mawigi wewe siasa ni vitu vyako?
Sasa sio vitu vyangu tena.
Wewe mtu wa mpira bwana.
Mimi huku kwenye mpira hatujamaliza. Okay, wacha nijibu la Trump analotaka.
Hatujamaliza, tunaleta magoli matatu.
Tutarudi.
Mawigi, sasa jina lako halisi ni lipi?
Nacheka kwa sababu nimekutana na ndugu yangu mmoja reception hapo. Amenitandika majina mengi. Mimi naitwa Conchesta kwa kuongeza John Shengile.
I say Conchesta Kokongeza John Shengile.
John Shengile. Koku.
Noma sana hiyo. Ulijuaje kwamba unaweza kuchekesha?
Sijui niseme nilijuaje. Mimi sikujua, mimi kwa najua naongea ongea tu, lakini ni mtoto aliyegundua kipaji kwamba wewe sio kwamba unaongea ongea tu, wewe ni mchekeshaji.
Ndio yule mtoto umekuja naye?
Hapana. Yupo mtoto mwingine.
Anaitwa nani?
Aitwa Koi Mzungu.
Aha. Sasa mtoto alitangulia kugundua kipaji cha mama. Na wewe ulijua lini kwamba Koi anaweza kuchekesha?
Huyo tangu kuzaliwa.
Uliwahi kumwambia kwamba we Koi unaweza kuchekesha?
Ilikuwa haihitaji kumwambia.
Alijua tu mwenyewe.
Yaani kila mtu alikuwa anamwambia, kila mtu anayemuona.
Kwa hiyo sasa ikawaje baada ya Koi kukwambia?
Akaniambia sasa hutaki kuchekesha mitaani tu. Unajua zile za kuchekesha marafiki wawili watatu kwenye vikoba, kwenye msiba. Akasema hapana, twende tu kwenye stage kule ukamate maiki uchekeshe watu ambao wamelipa kiingilio.
Ukasema kumbe kuna maokoto.
Basi ndio nikanyanyuka.
Ukaenda.
Nikaenda.
Siku yako ya kwanza jukwani ilikuwaje?
Ilikuwa ngumu kidogo, kausha damu ile. Kwa sababu kwanza tu ile kwamba je, sijai kuchekesha watu kwa kuandaa. Unajua watu wanaokuja kwenye show wameandaliwa, nao wamejiandaa. Kwamba tuchekeshe sasa tukuone. Tofauti na vile unavyopiga panchi zako kwenye misiba wapi huko makanisani. Hapo tunakuwa hujawaandaa watu, wanajaa wenyewe tu. Hao walioandaliwa, nikajua mimi leo nakufa.
Nitawezaje? Mwanangu akasema utaweza. Hivi tunavyoweza huku. Ucheshi ni maisha ya kawaida tu haya tunaotaniana na nini. Basi nilipanda kwa woga, lakini nilivyopeleka kionjo wakakubali, wakaitika, nikaona kumbe inawezekana.
Wanawake ni wachache sana kwenye tasnia ya kuchekesha majukwaani, Mama Mawigi. Hii kwako wewe ilikupa changamoto ama hamasa kiasi gani?
Mimi sasa kwa vile nimeenda moja kwa moja na mtu kanipeleka twende tukachekeshe. Kwanza unajua, si unajua mambo ya kupelekwa sehemu, unajitahidi kwanza usimwangushe yule mtu aliyekuamini.
Aliyokupeleka.
Ndio? Kwa hiyo wanawake wengine wanakuwa ni wachache kwenye kuchekesha kwa sababu stand up comedy ni ngumu. Stand up comedy inaaibisha. Sasa kwa
Kwenye kuaibisha hapo Mama Wigi, ulishai kupanda ukajaribu kuchekesha alafu watu hawakukubali?
Ndio, haiwezekani wakawa wote, lakini sio vicheko vile unavyotegemea. Naona hapa.
Unafanyaje sasa kukaa kwenye mstari ili isikutoe ili umalize kichekesho chako?
Unapambana kutafuta kionjo kingine tofauti na kile ambacho hawajakipokea vizuri.
Huwa unaandaa vichekesho vyako?
Ndio.
Unatumia muda gani kuandaa? Na unazingatia nini pia?
Na situmii muda, ni maisha ya kila siku. Unapotembea, unapoongea na mtu, unapoona gari limepita, unaona mtu kaanguka, mtu staili aliyopanda nayo bodaboda, hivyo.
Kuna changamoto yoyote?
Changamoto ipo kwa sababu kitu chochote kinachekesha, lakini utakipelekaje kwa watu kichekesha? Ni sawa na sauti ya upole na ukali.
Kama leo Yanga wamefungwa inachekesha, ila sasa utaisemaje ili watu wacheke na au Rukia anune?
Hiyo ni rahisi tu, ni kugeuza yale maneno Yanga utaifungaje? Ukauliza Yanga umefungwaje? Yaani padogo tu hapo tena.
Si ndio?
Yaani pala hapana shida. Hapa
Sasa kama mmeelekea kwenye Yanga,
Ni haraka tu wa
kama mmeelekea kwenye Yanga,
za uso.
umeona? Yaani ni je ipo pale pale.
Mama Mawigi,
Utaifungaje? Umefungwaje?
Je,
Yaani ni je.
Mama
vina na mizani.
Ni kuzingatia hivi.
uliwahi kusema Kamara ni binamu yako kwa mbali.
Mtoto wa kaka yangu Rutainurwa ndio aliwazaa Uingereza.
Ehe. Sasa umeona matokeo kwanza.
Nilikuwa naamini hivi.
Ikawaje?
Nikasema katika watoto alioacha kaka ni pamoja na Kamara. Kwa sababu ile jina ni la Kihaya kabisa ile. Sema wanavyotamka Kamara. Hapo sio Muhaya.
Mimi niliona hiyo posti.
Like, sisi inabidi tutamka.
Lakini ukisema Kamala Ogwo Muhaya yani Kamara. Lakini Kamara huyo ni Muingereza. Sasa mimi nikaa najua huyu doga anachukua hii ngoma.
Sasa ilikuwa ulijisikiaje ambavyo hakuchukua?
Amedisappoint sana mpaka ndo nimejua sasa ni Kamara. Sio Kamala.
Sio Kamala tena, ni Kamal.
Angekuwa Kamala angekuwa bilionea kwanza. Unajua kilichofanya ashinde kwanza kutokuwa bilionea.
Kwani Trump ni bilionea?
Hata hapo ana hela ni bilionea.
Sasa Mama Wigi, moja ya sera za Trump ni hataki watu weusi nchini kwake. Na Kamara ndo kama hivyo tena. Tunafanyaje? Ndoto za kwenda Ulaya zimeenda kapuni.
Za kwenda Uingereza, sio Ulaya. Ulaya zingine tutakwenda.
Ya kuingia kule Marekani zimekwenda kapuni.
Ya Uingereza, ya
Marekani.
Tunafanyaje sasa?
kuingia
Marekani. Maana Kamala siko Marekani.
ya kuingia kule Marekani.
Tunafanyaje sasa si wa haya?
Itabidi mwaka kesho nipambane mimi.
Tunafanyaje?
Niende kule bilionea ili mambo yawe mepesi.
Ukagombea. Sasa kwa nini hamjamchangia pesa kama
Kamara. Tuliamini jina Kamala. Tukajua Kamala huyu atapambana mwenyewe.
Kihaya Kamala maana yake nini?
Kamala, yani kumara ni kumaliza.
Sasa kamalizwa yeye.
Mkamala ni mtu aliyemaliza kila kitu.
Kwa sasa imekuwa kama Yanga, unaifungaje umefungwaje, na hii umemaliza umemalizwa.
Je zime umemalizwa. Ndio maana Kamala twafuta amekuwa Kamara.
Oi.
Tunamwacha.
Mama Mawigi, unapopanda stejini na mtoto wako, una hisia ile inakuwaje?
Ni furaha tu, ni furaha tu kwamba ni kazi tunaifanya, tumeamua kuifanya. Kikweli naona vizuri, lakini pia ndio hivyo, unajua wewe kama una nywele ndefu huwezi kuziringia. Sasa ni nywele zako. Ila wanaokutizama, da, yule dada ana nywele ndefu. Wale ndio wewe ndio wanashangaa.
Wanakutamania.
Lakini wewe kwa vile ni kitu chako na kimiliki unaona kawaida. Kwa hiyo sisi tunaona kawaida.
Okay. Ukikaa na Koi, ni maongezi yenu Ni yani mahusiano yenu ni mama na mtoto serious au ndio kama tunavyowaona pale?
Mtu na wafanyakazi wenza.
Tuna asili, tuna sura mbili.
Aha.
Kuna wakati mama na mtoto serious, tunafundishana, tunaonyana, tunakemeana, tunaambizana visivyopendeza, lakini baadaye muda mwingi ni sio serious.
Kabisa kabisa.
Familia yangu yote
Ah.
muda mwingi sio serious.
Okay. Mimi nataka kufahamu wasichana ama wanawake wanakufuata kukuuliza labda tukitaka kuwa mchekeshaji kama wewe tunatakiwa kufanyaje, na kama wanakufuata, kama ndivyo unawaambia nini?
Nawakaribisha tena, sio wasichana tu. Wasichana ujue, wasichana wanaweza kujipambania wenyewe kaenda. Wako kina mama mtaani wachekeshaji kama mimi na wababa wamo. Ambao walikuwa labda wana jamii, yani wanaona wataelewekaje kwenye jamii. Kwa mfano hata mimi nilivyoanza nimekemewa sana sana na jamii sana, watu unajiaibisha.
Watu walikuwa wanakuambia unajiaibisha.
Tena na mwanangu anamshambulia, unampeleka mama yako huko kwenye kuchekesha, lakini baadaye wamekuja wakaelewa, wakaona kwamba nafurahisha watu, mimi mwenyewe najifurahisha, mimi mwenyewe maisha yangu yanachangamka na jamii nzima inafurahia. Umeona kama tulivyokwisha pata Cheka Plus TV, mimi hata nikienda kanisani, hata magari ya shule yanasimama, anafurahi, yanashangilia, mama wiki ya Cheka Plus. Kwa hiyo jamii sasa imepokea. Kwa hiyo hata waliokuwa wamejificha wanakuja sasa. Wanauliza, kumbe inawezekana hata mimi nikachekesha. Hata leo na meneja anajua kuna mtu mzima mbaba tu wa miaka sijui 50 na ngapi alinifuata akasema, mimi naona nina kipaji unipeleke. Kwa hiyo mimi nimefumbua watu kwamba hivi vitu inawezekana hata kwa mtu mzima.
Watu
Kwa hiyo watu wengi wananifuata.
Kwa hiyo akija kwako Mama Mawigi huwa unawaambia nini?
Mimi nawaambia wanaweza, kama wana usubutu wa kusema watafanya, twende tukafanye. Na hivi kuna kitu tutafanya. Tutafanya na watu wazima watakuwa wengi tu kwenye ucheshi.
Najua umeanza kuchekesha ukiwa katika umri ambao kidogo umekwenda tayari una mtoto mkubwa. Hujilaumu kwamba kwa nini nisingeanza kitambo, labda saizi ningekuwa bilionea?
Mapema.
Na najizuiaga eneo hilo, nikijizuia kumkosea Mungu. Kwa sababu kama tunavyoamini kwamba wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Pia naangalia wapo walioanza wakiwa wadogo, leo wameshapotea kwenye uso wa dunia, wamekufa labda, au wengine wamelala vitandani, umeona? Basi mimi nasema Mungu labda aliniangalia mimi nilivyo, akaona tulia kwanza, zaa watoto, jenga familia, nenda kachekeshe uzeeni, ili upate pensheni.
Kwa hiyo kwenye familia yako Mama Mawigi, wachekeshaji ni wewe tu na Koi Mzungu ama na watoto wenu na watoto wako wengine?
Na watoto wangu wengine, ila wamesema wao stage wanatuachia mimi na Koi.
Aha, kwa mkikaa nyumbani mnachekeshana?
Tunacheka sana.
Huwa inakuwaje? Kwa mfano wewe na Koi mnajiandaa labda kwa ajili ya show. Huwa mnaanza kuchekesha pale nyumbani, wengine wawape maoni na vipi?
Hivyo. Tena hivyo sio tu mimi na Koi, mimi bado na mamangu mzazi mimi.
Ah, hongera sana.
Anaufahamu wote, anasikia anafanya nini. Huwa ana test punch kwake.
Ah.
Anacheka, anasema da, utaenda kuwachekesha sana. Na anaelewa yeye, saa ingine unaweza ukapiga punch yako akasema tafuta nyingine.
We?
Hiyo imepoa.
Ah, I see.
Kwa hiyo ucheshi huko nyumbani tunashukuru, ndio ni familia ya hivyo. Katika tumbo langu mimi kuna mtoto mmoja tu, dadao mkubwa, yeye ndo ni mchekaji, anachekaga tu.
Hiyo kinachekesha ama akichekesha anachekesha.
Yaani yeye familia yake inamchekesha yani.
Ruki, kuna nini?
Salim,
Yeah.
Mama Mawigi anataka kuuliza swali hapa. Kakutafuta sana.
Eh?
Mama Mawigi anataka kukuuliza swali, kakutafuta sana alipofika.
Nani anatafuta?
Mama Mawigi, na uko on air hapa.
Sasa mimi siwezi kuzungumza sasa hivi kwa sababu niko kwenye kazi nyingine.
Sasa inabidi ufanye mchakato mzungumze. Kasema ana jambo la kuteta. Haya, kwa bahati mbaya yuko kwenye kazi nyingine ya kiofisi, lakini itabidi ule ujumbe tutafute namna ya kuufikisha.
Kazi sawa sawa.
Ah, kumbe kuna ujumbe.
Alifika pale akasema Salim yuko wapi?
Ah, Salim leo anaripoti kutokea nje.
Aha, sawa sawa.
Kwa hiyo tunaamini utapata tu time ya kumwambia.
Sawa sawa sawa.
Mchekeshe basi anayetusikiliza Mama Mawigi.
Sasa hapo ndo pagumu hapo.
Eh.
Yaani hapo ni sawa na mtoto mdogo. Unajua kwa nini watoto wadogo tunawakabaga tunapowapa uji?
Eh. Eh.
Ni kwa sababu hajajiandaa kunywa uji.
Eh.
Wewe ndio umeleta bakuli lako, umeleta kijiko chako, kunywa uji.
Mm. Eh.
Kaja kuelewa kunywa uji. Basi na lazima mnapiga roba ya mbao, sio mama wa zamani, unambana kwenye miguu unaanza
Mm. Mm. Eh.
na kicheko kiko hivyo.
Mm.
Kicheko hivyo kichwa kananiambia mimi nichekeshe. Ai! Sasa kusema tamchekesha kweli huyu? Eh?
Eh.
Yaani unawaza hata kunyanyuka sijui umtekenye huyu mtu. Nitafanyaje mimi mpaka kicheko changu kimwingie?
Eh. Eh.
Ehe, umeona? Lakini siwezi kushindwa kuchekesha au hata hao kuwachekesha, kwa sababu kama nachekesha watu 3,000 4,000 leo ni washindwe wao.
Mm. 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 Si ndio?
Labda tu wao, labda wakati mwingine unaweza kumchekesha mtu lakini ukakuta matatizo aliyo nayo
Mm.
yamezidiwa na kicheko chako.
Mm.
Kabisa.
Yeah, Mama Mawigi, siku hizi dunia imegubikwa na hili gonjwa ambalo tunaliita afya ya akili ama mental health, na watafiti baadhi yao wanasema kwamba watu wanavyokwenda kucheka inasaidia kutibu. Unaamini hilo, na kwa namna gani unadhani limechangia kuponya watu wengi kwa sanaa yako ya majukwaani?
Na ni sawa mtu mkute kafiwa umfanyie jambo la kuahirisha.
Mm. Mm. Mm.
Analia sana, alafu uingize ujinga, uingize unamsimulia kitu, anaahirisha kulia.
Mm.
Umemtibu, umemsaidia.
Mm.
Kama angelia masaa 17, unakuja kukuta labda kalia masaa 12. Pale ulipomchelewesha hapa kati umemsaidia, ubongo umepoa kabisa.
Mm.
Japo hawezi kucheka vizuri kama vile.
Eh. Eh, eh.
Ndio maana wakitaka wafiwa wanacheka kama wenye operation.
Mm. Eh.
Mtu ukiwa umepasuliwa wewe ukienda kumsalimia kama mimi watu wananiangalia, mmekuja na mama wiki. Mwambie atoke nje. Nini nimekuja kusalimia?
Anajua atacheka.
Tafumua mshono.
Atoke. Atoke. Sasa hata wafiwa hivyo hivyo.
Mama Wigi.
Eh.
Napiga kitu pale. Yani ile hawezi kujiachia kwa sababu anagawana maumivu na
Eh.
Na
raha iko pale.
Mm.
Lakini tayari unamtibu.
Mm.
Hawezi kulia mfululizo.
Kwa unachekesha hata msibani kabisa.
Mm.
Sasa kwenye msiba sasa ndo panahitaji kicheko kabisa.
Na wewe unaitwa kwenda kuchekesha misibani?
Kwenye msiba najitumaga tu mwenyewe.
Ah, unaenda tu wewe mwenyewe. Sasa ukifika pale wewe unafanyaje Mama Mawigi?
Najituma tu mwenyewe. Ufanye kitu.
Eh.
Mimi true story, kuna binti yangu alikuwa mfanyakazi wangu, akazaa mtoto akafariki.
Mm.
Nikachukua mama wawili watatu kwenda. Alivyoniona alilia sana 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 sana.
Mm.
Basi tukafanya mchakato na nini. Mtoto alikuwa ni mdogo, wa umri mdogo, kwa hiyo ilibidi azikwe hospitali huko.
Mm.
Kwa hiyo sasa sisi watu wameenda kuzika, tumebaki naye wawili.
Mm.
Namwangalia, nasema naanzaje mimi hapa?
Mm.
Kila kimwangalia. Kulia amepumzika kidogo, lakini natamani haya maumivu angalau kuna jinsi ni yapunguze.
Mm.
Basi nikaanza kumsimulia tu habari ya msiba, mtu mwingine naye alifiwa na mtoto, wakati watu wanataka kwenda kuzika kama hivyo alivyoenda kumpumzisha mtoto wetu. Kuna mlevi mmoja akaa analia sana. Sasa tujui ni mlevi, tujua ni ndugu. Nalia sana.
Mm.
Watu wakasema, shusheni mwili, wanataka kuondoka. Shusheni mwili, kuna mtu anakuja ambaye ni ndugu wa karibu, kwanza aage kabla hatujaondoka.
Mm. Mm.
Huwezi amini yule mama alikuwa amepiga nani kile sungura.
Mm.
Gongo.
Mm.
Akaja akayumba akayumba akasema gufa ni kulala, gufa ni kulala ni moa.
Mm.
Azima na jeneza ni gitanda, ndio nalala mule.
Mm. Mm. Mm.
Alafu nasafirishwa na trekta naenda makaburini hadi mama mtu aliangua kicheko.
Ah, ah.
Jeneza la mwanae liko mbele. Alafu watu wakasema, kumbe tulikuwa tunasubiri kitu cha ajabu hapa.
Eh,
Hakuna muombelezaji, mtu kapiga pombe zake, akaona watu wamekusanyika, akasema na mimi ngoja niende nikalie.
eh, eh.
Basi yule binti alicheka, alivyocheka akasema, ala, kumbe inawezekana. Sasa nikawa napandanisha tu vistori, nimwambie hiki, nimwambie kile, nimwambie hiki.
Mm.
Akafurahi mpaka watu walivyorudi makaburini ndiye akapata uchungu tena.
Mm.
Unaona aliahirisha hapo kati.
Mm.
Kwa hiyo msibani watu wanachekesha tu. Unamchekesha mtu, unamtafutia vistori.
Mm.
Anafurahi, anacheka, anajisahau.
Mm.
Unaweza hata ukamtania marehemu mwenyewe.
Eh, ukitoka majukwani unaitwa pia kuchekesha kwenye shughuli nyingine kama harusi.
Naitwa.
Eh, ah.
Harusi naitwa sana.
Utofauti wake ukoje kuchekesha majukwaani na kwenye sherehe nyingine kama harusi na send off?
Si ndio?
Kwenye majukwaa tunaandika.
Mm.
Unaandika, unapangilia, lakini kwenye harusi ni freestyle tu. Unaweza ukamtania bibi harusi mwenyewe alivyo, ukamtania bwana harusi alivyo, ukamsifia labda labda bwana harusi kaoa binti kadogodogo kama wewe, kwamba mvivu wa kubeba.
Mm. Mm. Ah. Mm. Eh.
Kaona akichukua tutusa hapa yatakuwa mtihani.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Ndio maana tafuta kajitu ka kilo nyepesi na nini hivyo.
Mm. Aha.
Labda bibi harusi, bwana harusi, bibi harusi kaolewa mwanamume mrefu.
Mm. Umewahi
Sio mwanamume kutafuta kwenye gauni. Kwamba bwana harusi yuko wapi? Gauni limemfunika. Jitu hili hapa. Hataki utambulisho umtese.
Umewahi kuchekesha watu wakakasirika?
Hapana.
Mm.
Hapana. Kwenye harusi.
Hata tu majukwaani popote.
Sababu mimi ni mtu mzima, najihadhari na lugha ambazo sitachafua.
Mm.
Kuna kichekesho naweza kuwa na kichekesha nikamgawia mtoto.
Mm.
Tuko hivyo wachekeshaji.
Mm.
Hata mtu mwingine anaweza kusema hiki mama hiki kinakufaa wewe kwa sababu ni mtu mzima.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kufanya hivyo kuchekesha wakakasirika, sijawahi.
Oh.
Waliokuwa na zamani huko mitandaoni wa wenzangu ndio walikuwa wanakasirika, sema natutania zaidi, sio sisi hatulingi hivyo na nini.
Mm.
Na mimi kweli nikaja nikagundua haya hatulingi, bali tunaongea ukweli.
Mm. Ila mnajidai.
Hatujidai, tunashuhudia. Ushuhuda.
Mama Mawigi, ni kitu gani hupendi kwenye maisha yako?
Mimi bwana sipendi visa na visasi, vinyongo.
Mm.
Mi hata mtu akiniuzi nakasirika kwa nguvu, afu naachilia kwa nguvu. Siweki viapo kwamba siku moja utaona, sijui utafanyaje, utakuja kuona.
Mm. Mm.
Hapana, hivyo sitaki.
Mm.
Hivyo vya siku moja utakuja kuona ndio hivi vinatokea kwa Yanga.
Mm. Mm.
Na nyimbo zenyewe unazoimba. Kwa sababu tuachane na habari ya Yanga.
Atuendelee nayo tu, ndo habari ya leo hiyo, Mama Mawigi.
Okay, habari ya leo ya Yanga.
Mm. Mm.
Nataka kusimulia kisa cha mtu mmoja ambaye alifanya mimi nikavichukia hivyo vinyongo na visasi vya kuhaidi.
Mm.
Misiba ya Kiswahili tunajua huwa tunanawisha mapema.
Mm. Mm.
Yaani mwenye kunawisha anakuja haraka na pita maji kidogo kidogo, na unajua vyakula msibani ni vitamu, hamu
Mm. Eh.
Na ni vidogo.
kabisa iko hapa kabisa.
Mm. Mm. Na vinakuwa vidogo hata ushibi.
Hata vitamu si, alafu vitamu hamu iko hapa kabisa, alafu mkishanawishaga mnakaaga hivi.
Mm. Unasubiri.
Unasubiri kupokea kale kasahani.
Eh.
Na wagawaji unaona anaenda hivi na sinia, anaenda hivi, anaenda hivi. Sasa mtu alinawishwa, akakaa hivi, hajigusi, hajikuni, matokeo yake ubwabwa ukaisha.
Eh.
Hajua alipaniki.
Eh.
Akaongea vibaya, akasema ngoja na mimi nitakuja kufiwa mtaona.
Ah, ah.
Akaweka ahadi mbaya kabisa kwamba kumbe kufiwa ni fursa, kwamba na mimi nitakuja kufiwa nitawanyima chakula vile vile.
Ah. Ah.
Ndio kasema ahadi hizi mimi sizipendi.
Mm.
Hizo za yangu utaifungaje?
Mm. Mm. Mm.
Utaifungaje?
Mm. Kaiweka kwa Pacome, kaitaka tena. Wa? Mm. Tatu leo 3G.
Why?
Mm.
Hey. Juzi ilianza moja wa.
Wa? Mm.
Na alikuwa anasema moja sio goli.
Wakasema moja sio goli, kwanza tulikuwa pungufu.
Kule walikuwa moja sio
Walisema walikuwa pungufu, kadi nyekundu imetuathiri.
Wakapanichi panichi vibaya kabisa.
Leo tatu.
Leo
Wa. Mama Mawigi, asante sana, muda unatutupa mkono. Ruki, ulikuwa na swali?
Mimi nilikuwa nataka kwa mtu ambaye anamtazama Mama Mawigi hapa amependa tu kidogo, anaweza katamani ajue ratiba ya Mama Mawigi, anakuwa wapi, siku gani, ukaja wakacheka chihaya.
Ah.
mimi kwanza nafanya biashara.
Mm.
Nafanya biashara ya urembo huo, tengeza urembo wa jumla.
Mm.
Kuna watu wanalangua wanapeleka Kongo, wengine wanapeleka Malawi, Zambia na maduka ya jumla Kariakoo.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi sana nakuwa ofisini kwangu, na ofisi yangu iko pale Mapinga, Mawigi Store, na nina page
Mm.
Kwa tuje pale.
Instagram, unaweza ukafollow pale ukaona urembo wote uko pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi muda mwingi nakuwa pale, hata kama mambo ya deals, simu zinapigwa pale, hata interview nyingi nafanyiaga pale, watu wananifuata pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikitoka tu nimechoka jioni, labda nataka kutoka viwanja kidogo.
Ah.
We
Uzee sasa tuachi Chalinze. Mimi sijai kuacha Chalinze.
Eh. Mm.
uko nao?
Niko nao.
Mm.
Mkiona utanichosha, alafu uzee wangu mimi najiungaga kama kifurushi. Kuna wakati najiunga mwingi hapo natulia nyumbani.
Ah, sawa Mama Mawigi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.